Moja ya kitu muhimu sana unachohitaji kukifanyia kazi ni wewe kumind biashara zako, kushughulika na biashara zako, kushughulika na mambo yako badala ya kushughulika na mambo ya watu wengine. Of course, najua muda mwingine unaweza unapata ushawishi, unashawishika kwamba labda nikimwambia mtu labda abadili kitu fulani au afanye kitu fulani atabadilika. Lakini ukweli ni kwamba watu hawapendi kubadilika. Japo wanapenda mabadiliko, watu hawapendi kubadilika. Kwa badala ya wewe kupambana ili uwabadilishe hawa watu, jipambanie kwanza. Alafu watu wenyewe watabadilika watakavyokuona wewe umeweza kubadilika. Na hapa naukumbuka usemi maarufu wa aliyekuwa waziri mkuu wa India, Mahatma Gandhi, ambaye alisema kwamba kuwa sehemu ya mabadiliko ambayo wewe mwenyewe unataka kuyaona. Kwa kama kuna mabadiliko unataka kuyaona, anza kuyasababisha yatokee. Lakini hamna kazi ngumu sana ambayo itakuumiza kichwa na bado haitakupa matokeo mazuri kama kufuatilia maisha ya watu wengine, kama kutaka kuwabadili wengine bila ya wewe kubadilika. Ni kazi ngumu sana na sidhani kama utaiweza. Hivyo kazi ya kufanya siku ya leo ni wewe kuanza kubadilika. Mimi naitwa Rweyongeza.